Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafikiri wewe mwenyewe ndiye uliyeanzisha utaratibu wa ruti jiji la Arusha ukiwa mkuu wa mkoa. Wewe mwenyewe ndio uliyetoa wazo la sisi madereva kuanzisha chama cha madereva, kwa maana kuondoa mkanganyiko wakati ule Arusha. Wakati ule kulikuwa na migomo ambayo haikuwa na msingi. Mtu from nowhere tu anatoka, kesho anatoa kipeperushi anakuambia tunagoma. Nani wa kuzungumza naye? Hakuna. Kila mtu alikuwa anajisikia. Ulipotoa lile wazo kwamba tuanzishe umoja wa madereva, kwa maana kuwe na viongozi ambao watakuwa wawakilishi wa madereva, pindi matatizo yanapotokea waende wakawasemee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulifanya hivyo na wazo lako lilizaa matunda, na wazo lako ndilo linalodumu mpaka leo. Hawa wote unaowaona hapa ni viongozi wa madereva ambao tuna utaratibu, kila ruti tuna ruti 16, kila ruti na viongozi, na ruti hizo ambazo sisi kama viongozi wa juu ndio tunaozisimamia, ndio ambao tunachukua matatizo yao kuyaleta serikalini, na serikali inapotaka kuzungumza na madereva aidha kwa matatizo yao ama maelekezo yanapitia kwetu, na sisi tunarudi kwenye vikao. Na ndio maana mkuu wa mkoa, labda nikwambie, umeiona Arusha imetulia, hakuna migomo ya aina yoyote tangu wewe ulitoa lile wazo. Arusha hakukuwa na kuja kutokea mgomo wa aina yoyote, isipokuwa ule mgomo ambao uliongeza nauli, tuseme mafuta yaliongezeka. Arusha haijawahi kuwa na mgomo. Mambo yote tulikuwa tunayamaliza kwa njia ya vikao.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutupa fursa ya kujieleza kwamba tuongee yote ya moyoni, tusiogope, isipokuwa tuongee kweli. Nashukuru Mungu kwa kutupa fursa hiyo, kwa sababu kama sisi ruti ya Olasiti tushapata mgogoro mingi, baadhi ya waandishi wa habari walikuwepo, lakini mheshimiwa, kinachotufikisha hapa kwenye mgogoro, kwa sababu asili ya mgogoro huu siasa ndani nyingi. Sisi tulitokea mgogoro na City mpaka tukapigana, Mheshimiwa DTO alikuwepo. Kuna bwana alinithibitishia hapa Olasiti bajaji zitaingia, taka usitaki. Ni kiongozi wa serikali. Kwa sababu leo tunawalaumu mpaka viongozi wetu wa LATRA, lakini asili yao mabosi wao ni wanasiasa.
Mimi nimetoka Ndonyo Sambu, nimefika Lengijabe kwa mfano, nikakuta pale special watu wa ghafla wanaenda kwenye msiba. Aidha wanaenda Kisongo au wanaenda Usa huko. Mimi kweli na yangu inasema niishie gharama zote niende forest. Si ndio? Lakini nikikuta kule Kisongo tena napigwa tena laki, nimekiuka ruti. Na yule wa Kisongo nikimuita aje achukue watu pale Lengijabe, awapeleke Kisongo tena analipa na laki kwa sababu yeye ameshafika tena kule Lengijabe. Hebu tuwekeni wazi, mnatuchanganya. Mnatuchanganya tunashindwa kuelewa kabisa. Au nimetoka kwenye Sambu naenda kwa mfano huku chini. Naandikiwa laki. Na yule kule ukimuita kama chukua watu mimi nikija naandikiwa na yeye anaandikiwa. Mheshimiwa, tunashindwa kuelewa hapo kila hali. Lingine mheshimiwa, sisi tunatoa huduma kule mwisho mwisho wa Meru na Longido. Pale kuna wananchi wako kwenye ile pori pale inaitwa Kikareti na vijiji vingine vingi pale. Pale kuna tatizo kubwa na mgongano mkubwa kati ya jeshi letu la polisi, wale wanatoka Longido na hawa wanatoka huku Arumeru. Mheshimiwa, pale kwa mfano ukifika pale kweli tunasema tunasema tuishie Oldonyo Sambu. Lakini kuna wananchi wako pale chini kwenye hivyo vichaka hapo hawana huduma ya usafiri. Na magari ya Namanga haiwezi kutoka Namanga ili kuchukua mtu pale wa shilingi 1000 au 500. Inakuja na watu 5000, 4500. Na hata mchana Jumamosi ikiwashusha haimchukui mtu wa 1000. Sisi tunatoa huduma pale. Tuwasogeza hao wafugaji pale na tuwarudishe. Lakini ni kero kubwa. Tunalipa shilingi 10,000 kwenda kuchukua wale watu au kuwarudisha. Kwa hao maskari walikuwa barabarani pale. Mheshimiwa, ni kero kubwa. Kwa haisi moja kuchukua 10,000 umeshamuua kama ni mtu wangu. Mtangulizi mwenzangu. Dereva hana kitu, kondakta hana kitu, ile 10,000 yenu umezaka na leo ndio kukomboa gari kutoka pale. Mheshimiwa, tusaidie kwa hilo.
Kwa nini tunafanyiwa hivi? Inabidi mara nyingine wanasema funika kombe mwanadamu apite, lakini vijana wanaumia, na wala sikudanganya, sisi tunataka hesabu, wala tusije tukawasingizia, tunataka hesabu, na wasipoleta hesabu kule nyumbani, wao wamesema bajaji ndio inakaa na panga na mwenye gari naye anakaa na panga, lazima pesa iende. Kwa hiyo tuangalie.
Ukakasi wa kukosa riziki, ndio maana sasa wanaanza na vitu vingine. Ukiona mkuu wa mkoa mahali nimesema sitisheni mgomo na hawakukubali, ujue wameumia. Wameumia vya kutosha, ndio maana hawakubali. Nimesema nao sana kwa sababu najua athari za mgomo. Lakini lingine sasa hivi mnawamiliki, na ili nitamuomba mzee Katano yuko hapa, hebu arudishe utaratibu wa kuweka leseni, mtu apate leseni. Sasa watu wanakwenda kufuata leseni, wanaambiwa hapana, huku bajaji zinaenda mpaka 4,000. Wamiliki hawa wamekaa wananyamaza, lakini wana maumivu makubwa. Hebu tusaidiane.
Sasa mnafika mahali mnatulazimisha tuamini iko nguvu nyuma ya bajaji. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hivi tunavyozungumza, hata sasa hivi mkikataa tuondoke sasa hivi, twendeni pale pale Friends Corner tukasearch bajaji zote pale. Hakika nawaambia mtakuta bajaji zina mapanga. Ziko bajaji zinapanda zinaenda na mapanga yao pale. Jamani, Arusha tumefikia hatua hiyo. Arusha tumefikia hapa. Tunaipenda Arusha yetu, na kwa kuwa tunaipenda tutaitetea kwa amani kabisa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, masuala ambayo yamezungumzwa na madereva ni ya muda mrefu na ni kidonda, na sasa kwa siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kidonda cha hawa madereva kinaweza kikatoka. Kama mkuu wa mkoa na ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, natumaini utafanyia kazi na utajua kwamba tatizo liko wapi, ili swala hili tena la madereva kugoma lisije likatokea. Sisi wamiliki hapa sasa hivi tunapiga mahesabu. Leo tumekosa, leo siku ya tatu hatujapata. Wao ndio kabisa. Kuna watu wanywa chai hapo, kuna watu wanasomesha watoto wa shule hapo. Kwa hiyo hawa madereva waliozungumza ni kweli, na kama watu viongozi wao waliotajwa ni kweli kwamba jijini sisi hatutaki vurugu. Hawa madereva kama wanataka vurugu, sasa hivi mheshimiwa, kitu kimoja ambacho mimi ninakizungumza nje ya waliozungumza ni kwamba kuna baadhi ya madereva wamesema kwamba bajaji wanatembea na mapanga kwenye nani bajaji zao. Hilo katika kamati ya ulinzi na usalama, mheshimiwa, nilikuwa nashukuru kwamba liangaliwe, huenda litaja baadaye huko tunachozungumza inaweza ikatokea kwamba kama wameona hawa wanayo mapanga kwenye gari na vurugu hawa walipotokea mgomo hawakuleta vurugu aina yoyote. Kama wangeleta vurugu aina yoyote kwa sababu kuzuia bajaji, basi ingetokea masuala mpaka ikafikia hata mauaji. Hilo.
Ijumaa tunakutana viongozi wenu, viongozi wa bajaji na viongozi wa wamiliki, ili sasa tutoke na jambo hili, kwa sababu tuliona kukutana na kundi moja tu hatutapata suluhisho la kudumu. Na mimi kama nilivyowaambia, mimi katika hili nataka uwazi kabisa. Sitaki tufanye jambo ambalo kuna mtu anakaa yani tukatoa nafasi ya uzushi. Tunasema ni hivi bwana. Hapana. Nataka tufike mahali tunapoamua tunajuana kabisa kwamba hili ndio hili, hili ndio hili. Na sisi tukubaliane wote tunatafuta maisha. Hizi kazi ni ajira, wala si mzaha. Kwa bajaji ni ajira, daladala ni ajira. Na wanaofanya uwekezaji vile vile naamini wanataka tija. Kuna kitu wanategemea walichoweka wapate, na dereva anategemea jasho lake apate. Kama ambavyo tumesema tunaendesha maisha kwa kazi hizi hizi. Na wazee wenzangu hapa wakina Mzee Rokeni, ndugu yangu Haruna wanajua huko nyuma tuliwahi kuunda timu na tukafanya maboresho. Na siku zote mabadiliko hata nyumbani kwako yanaleta uoga. Maanake kuna mambo ya haraka, watu hawezi kusimama maisha wakasubiri hayo mambo ya muda wakati na muda mrefu. Na kuna mambo mengine lazima tuweke mazingira. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, kwa pamoja tukubaliane Kesho tunakutana na kundi la bajaji, kesho kutwa tunakutana na kundi wote. Tuvumiliane, Ijumaa sio mbali. Sisi tukishamaliza hilo tutatafuta ukumbi mkubwa zaidi, nyie wote mrudi na wale waje na tuongee wote pale, na siku hiyo tutaiweka siku nzima, kwa sababu yale tukiyaleta yale mapendekezo, najua kwenye daladala kutakuwa na mambo ambayo mtayakubali, mengine mtayabishia. Kwenye bajaji kuna mambo watakubali, watabishia. Tutafika pale, tutakaa siku nzima mpaka tupate pa kutokea. Na mimi katika hilo mimi woga wala inisumbui. Yaani kukaa siku nzima tunatafuta muafaka wa maana wa kumsaidia kila mtu, sio kumfikiria mkuu wa mkoa tu na mwenyekiti sijui na mzee Loken na nani. Muafaka wa kila mtu kwa ajili ya Arusha yetu. Mimi hilo wala kutenga muda huo halinipi shida. Na ndio kazi Mama Samia alionituma hapa. Mimi niwaambie, yanitokea wakati huo nifanye biashara ya daladala zaidi ya miaka 30 sasa. Kwa nafasi yangu siwezi kuwa na bajaji wala daladala kwenye mkoa huu, na sina. Kwa sababu tu kuondoa mgongano wa maslahi tu. Nikishakuwa na bajaji hapa, wa daladala haki ataipata wapi? Nikishakuwa na daladala hapa, wa bajaji haki ataipata wapi? Kwa hiyo mimi hapa nitatafuta haki na amani ya watu wa daladala na watu wa bajaji na wananchi wa Arusha. Kwa sababu mgomo wa juzi, ndugu zangu, mimi nimepita barabarani, wanafunzi watu wazima wanapanda kilikuu, na kwa ajili ya juzi tu niliwaambia ndugu zangu, acheni usafiri usaidie watu. Lakini ndugu zangu, swala la migomo halileti afya, na haswa kwa mkoa wetu wa Arusha, kwa sababu mkoa wa Arusha nyinyi ni mashahidi, mpaka watalii wanapanda hizi daladala. Wengine wanataka tu uzoefu, kaja hapa aone usafiri wetu wa umma ukoje. Sasa ndio siku hiyo kaamua kukaa Arusha, daladala hamna, akapanda Kirikuu. Ujumbe atakaotoka nao kwenda huko anakoenda kule Arusha pakoje? Na siku hizi kuna hivi vidude hivi, anakaa kwenye Kirikuu na anarekodi. Alafu sisi tukitangaza tunasema hapa ndio kitovu cha utalii. Kwa hiyo ndugu zangu wote sisi hapa tuna wajibu kwenye amani, kwenye utulivu, kwenye maendeleo ya mkoa wetu. Na ndio maana mimi nimewaambia muwe huru tu. Si kwamba hapa mkuu wa mkoa basi yeye ana wajibu mkubwa zaidi, yeye ndio ana haki kubwa zaidi kwenye mkoa huu. Hapana. Ukuu wa mkoa wangu huu tija yake ni kwa wote sisi. Ni kwa sababu tukiti hiki hatuwezi kukaa watatu hapa. Na ndio maana mimi nimesema leo tuje tuwasikilize. Kuna mambo watazungumza wenzetu wale yatatusaidia. Hata kama si kufanyia maamuzi, kupata tu uelewa. Kuna hekima nako kwenye kumsikia mwingine anasema. Hawezi kusema mambo 20 yote yakawa ya kipuuzi. Lazima kutakuwa na moja lina maana. Na ukichunguza na mengine utayakuta yana maana baadaye. Na mimi nataka niwaaminishe, tutakuja hapa tutaelewana mambo ambayo yatakuwa na tija kwetu sote. Sasa inawezekana kwa leo wewe ukaona lina maumivu. Lakini mimi nataka kukwambia kama serikali na Mheshimiwa Rais sisi anatuelekeza kila siku, fanyeni mambo ambayo wananchi hao watapata nafuu. Sasa nafuu sio kwamba kila alichosema wadaladala ndio iko kitaleta nafuu. Hapana. Sio atakachosema yote bajaji ndio kitaleta nafuu. Hapana. Tutafika mahali tutasema jamani, kwa sasa twendeni daladala, twendeni na hili, bajaji twendeni na haya, halafu tuone baadaye twendeni na haya, baadaye mwisho tufikie hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, tuaminini. Na mimi najua mchango wenu. Kama serikali kuna mchango mkubwa kwenye usafirishaji. Usafirishaji ndio katika kitu ambacho kinaleta unafuu wa maisha au kuongeza gharama ya maisha. Ile kamati mlioitaja ambayo tuliwahi kuiunda huko nyuma, mimi nikiwa mkuu wa wilaya, tutaiunda tena yenye wawakilishi wa timu zote. Na ndio utamaduni wetu wa Kitanzania. Watanzania hatuna utamaduni wa kupigana na nini. Na mimi niombe mwakilishi wa RPC, ni marufuku kwa kuanzia, kabla hatujamaliza mijadala yetu hii ya wadau wote, ni marufuku kwenye vyombo vya usafiri kuwa na silaha.
Ni marufuku. Na tutakapopita kwenye bajaji tukakuta panga, tukakuta sime, kwenye daladala tukakuta panga, tukakuta sime, hata leseni hiyo tunafuta. Kwa sababu hatuwezi kuwa hapa wewe unasafirisha watu, na tatizo ni moja kwenye vyombo vyetu vya usafiri hivi, sio kwamba wanapanda wazima tu. Yaani tujue sasa, unapokuwa na sime hii, anaweza kupanda mlevi pale akakupiga kibao, unajua. Sasa unaweza kujikuta na wewe umetoka nyumbani na umegafilishwa na mengine, alafu mtu unajua hujafanya chochote kakupiga kibao. Wewe sime ikiwa karibu, hakuwezi kutokea ajali kwa kuanzia hili la silaha. Na nataka kusema hata kabla hatujasema hatua ni zipi, asitokee mtu wa daladala eti anamdhibiti mtu wa bajaji, asitokee mtu wa bajaji. Juzi nimesikia sijui watu wa bajaji wamekaa sehemu gani wanawapiga watu wa daladala, na kuna mtu kataja. Haiwezekani, sio Tanzania na sio Arusha. Lazima tukubaliane, changamoto zipo, na changamoto si ndio maisha yetu? Kama hivi si tumekutana, kuna changamoto tumeongea, kwani kuna shida gani? Kwa mimi niwaombe ndugu zangu, wala si tumepanga mpaka Ijumaa, ratiba hii ya vikao tunaimaliza na tutaongea na wote, tutakuwepo na wale kesho watakuja, tutawasikiliza, lakini lazima tutatoa mwelekeo ambao una mustakabali mzuri na tija kwa kila mmoja wetu, kwa sababu kila mmoja ni mwana Arusha na ana haki hapa Arusha. Ila lazima tuweke utaratibu. Hatuwezi kuwa tunasema kwa sababu tu kila mtu ana haki, haki isiwe na wajibu. Haki lazima iwe na wajibu.